Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Agosti 30, 2022. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa kutupatia wakati huu mzuri, jina lako liweze kuhimidiwa. Tunapoenda kujifunza, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Na somo la leo linasema ufanisi mkuu na kujitoa kikamilifu kunahitajika zaidi. Na fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Yohana 16 ule mstari wa 13, nalo linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kila siku inayopita inatuleta karibu na mwisho, lakini je, inatuleta pia karibu na Mungu? Je, tunakesha na kuomba? Wale ambao tunashirikiana nao siku kwa siku wanahitaji msaada wetu na uongozi wetu. Wanaweza kuwa katika hali ya kufikiri kwamba neno lifaalo litatumwa na Roho Mtakatifu kwa wakati mwafaka. Kesho baadhi ya nafsi hizi zinaweza kuwa mahali ambapo hatuwezi kuzifikia tena. Je, ni nini mvuto wetu kwa wasafiri hawa wenzetu? Je, tunafanya juhudi gani ili kuwavuta kwa Kristo? Wakati ni mfupi na majeshi yetu yanapaswa kupangwa vizuri ili kufanya kazi kubwa. Wafanyakazi wanahitajika ambao wanaelewa ukuu wa kazi na watakaojihusisha nayo, sio kwa ajili ya mshahara wanaopokea, bali kwa utambuzi wa kuukabili mwisho. Muda tulionao unahitaji ufanisi mkuu na kujitoa kikamilifu. Lo, nimelemewa na mzigo huu kiasi kwamba ninamlilia Mungu. Inua na uwatume wajumbe waliojawa na ufahamu wa wajibu wao, wajumbe ambao mioyoni mwao ibada ya sanamu ambayo iko kwenye msingi wa dhambi zote imesulubishwa. Tunapoweka matumaini yetu kwa Mungu, tunapaswa kusonga mbele kwa ujasiri, tukifanya kazi yake bila ubinafsi, katika kumtegemea kwa unyenyekevu, tukijikabidhi wenyewe na wakati wetu wa sasa na wa baadaye chini ya maongezi yake ya hekima, tukishikilia mwanzo wa imani yetu kwa udhabiti hadi mwisho, tukikumbuka kwamba si kwa sababu ya kustahili kwetu kwamba tunapokea baraka za mbinguni, bali kwa sababu ya kustahili kwake Kristo na kukubalika kwetu kwa njia ya imani katika yeye, kwa neema tele ya Mungu. Testimonies for the Church, gombo la 9 ule ukurasa wa 27 hadi wa 29. Mungu akubariki, nikutakie siku njema na kazi njema pia. Amina.